Mfuko wa maendeleo ya vijana ulio chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ulianzishwa kama namna mojawapo ya kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Na chanzo kikuu cha mapato katika mfuko huu ni bajeti inayotengwa na serikali kupitia bunge hili tukufu. Na kwa miaka 7 mfululizo mfuko huu umekuwa hautengewi fedha zozote. Mwaka 2022 mfuko huu umetengewa shilingi bilioni 1 ambayo inatakiwa kwenda kwa vijana katika halmashauri zote 185 nchi nzima. Fedha hizi ni ndogo, hazitoshi na hivyo hata impact ya mfuko huu haionekani kwa vijana. Sasa nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inatafuta vyanzo vingine vya mapato katika mfuko huu ili kuutunisha na kuongezea tija zaidi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swali ni mahususi, lakini kwa sababu liko chini ya wizara yako, unao uchaguzi kwa sababu yupo waziri anayesimamia hilo jambo. Kwa hiyo unao uchaguzi, umkabidhi waziri, ampatie majibu mbunge. Kama unayo, kwa sababu iko chini ya wizara yako, unaweza ukamjibu Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Spika, naomba tu ridhaa yako nimjibu Mheshimiwa Ng'wani, na nataka nimjibu kwa sababu ameuliza swali ambalo liko ofisini kwangu na nalifahamu vizuri. Ni kweli kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inayo wizara inashughulikia vijana, na kwenye eneo hili kuna ziko program mbalimbali za uwezeshaji kwa vijana wetu, na tumeanzisha na mfuko huu wa vijana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amesema kwa miaka 7 haujatengewa fedha, lakini katika kipindi hiki hiki tulishatenga fedha zaidi ya bilioni 1. Kumbukumbu zangu nilizonazo ofisini zinaonyesha mwaka 2017 tulitenga bilioni 1. Hazitoshi kwa mahitaji ya vijana nchini. Tukaongeza tena bilioni 8, tukawa na bilioni 1.8, na tushaanza kuzitoa. Tunatoa kwa vijana kwenye halmashauri zetu ambao wanakidhi vigezo. Na vigezo, kukidhi vigezo ni moja, kwanza ufahamike na ofisi ya halmashauri. Uko wapi, unafanya nini, ili unapopata ile fedha basi ofisi ya halmashauri ambayo inaratibu vijana iwe inafahamu huyu kijana yuko wapi. Na kwa kuwa sehemu kubwa inaweza kuwa ni mikopo au support, lakini tujue kwamba kama ni mkopo unaweza kurejesha. Sasa nini kinafanyika? Kwanza tumeunda mfuko maalum, huo mfuko ambao tumeunda na tunao mwongozo wa kuendesha mfuko huo. Na mfuko huu mbali ya serikali, lakini pia huwa tunatoa fursa kwa wadau kuuchangia. Na sasa tumeanza kuona taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia serikali yetu katika kukuza uwezo wa vijana uweze kusupport.